Naam, karibu kwenye Mizizi ya Habari. Shukran za dhati kwa kuweka ahadi ya kuungana nasi kwenye taarifa zetu za siku ya leo. Jina langu ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ishara ni Moses Gitonga. Moja kwa moja tunaanza ni kwamba licha ya mgomo wa wahudumu wa magari ya usafiri wa umma kufutilia mbali hapo jana, misako ya kunasa magari yasiyoafikia sheria za trafiki maarufu kama sheria za Michuki ingali inaendelea kote nchini, huku wasafiri wengi wakiendelea kutaabika kutokana na matukio yanayoambatana na sheria ambazo zinawapiga chenga wahudumu wa magari. Tatizo kubwa likiwa kutozwa nauli ya juu kutokana na kuwepo kwa magari machache ya uchukuzi barabarani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kate Silale, hali hii itaendelea hadi pale usalama utakapoimarishwa barabarani.
Mgomo wao wa magari ya umma kote nchini, hii leo hali la kawaida imerejea barabarani. Lakini japo hali hii inaonekana kuwa shwari kuliko jana, wasafiri wanazidi kutozwa nauli ghali kutokana na kuwepo kwa magari machache barabarani. Kuwepo kwa magari machache barabarani inadhihirisha wazi jinsi sheria za barabarani zilikuwa zikivunjwa kwa manufaa ya washikadau katika sekta hii ya uchukuzi, pasi na kujali usalama wa wateja wao. Dereva wa gari la kampuni ya Kenya Bus Service akisema kuwa ingawa hali hii itawaathiri wengi kuzingatia sheria za barabarani, itaweza kusaidia katika kupunguza ajali za barabarani haswa msimu huu wa Krismasi.
Nyewe ni ngumu sana, lakini vile iko kwa ajili serikali inayo inasema namna hiyo. Sasa unaona sasa hakuna kitu kingine tunaweza epuka sasa, mpaka tufuate tu nini hiyo sheria.
Mmoja wa wasafiri mkazi wa eneo la Githurai anayefanya kazi eneo la Amboseli analalamikia hali hii huku akidai ni hali ambayo inawaumiza wengi haswa kutokana na hali ngumu ya maisha.
Actually, I support the crackdown because we need the rule to be implemented. So we need the matatu industry to follow the rule because they normally overload the vehicle. When even you want to alight, it's very difficult because there is even around 10 conductors, other 6 conductors. When you just add them, they even try to harass you.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wasafiri ambao wamefurahishwa na jambo hili, mmoja akiwa mkazi wa eneo la Embakasi hapa jijini Nairobi, ambaye anapongeza waziri wa usalama ya ndani Dr. Fred Matiang'i kwa kusimama kidete na kuhakikisha kuwa sheria hizi zinatiliwa maanani, huku akidai kuwa wasafiri kwa sasa watapata haki ya kusafiri salama, kwani magari hayatakuwa yakibeba kupita kiasi. Hali hii inaendelea kutiliwa mkazo na Wizara ya Usalama wa Ndani pamoja na ile ya uchukuzi ikiongozwa naye James Macharia.